Habari za wakati huu mtazamaji wa Madina Sports popote pale ulimwenguni ambapo unatutazama right now kupitia YouTube channel yetu. Karibu sana kwenye tathmini fupi ya uchambuzi wa kina kuelekea katika mechi ya hii leo ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Guinea, mchezo wa mwisho kabisa wa sita katika kundi H kufuzu kuelekea AFCON 2025. Taifa Stars siku ya leo itakuwa kibaruani ikikabiliana vilivyo kabisa na timu ya taifa ya Guinea kusaka alama tatu muhimu ambazo zitatupeleka kunako AFCON 2025. Ni za muhimu kweli kweli kwa sababu timu zote mbili zina nafasi kubwa ya kuelekea katika hatua inayofuata ya kufuzu kuelekea AFCON 2025. Guinea wanahitaji angalau sare tu kuelekea katika hatua inayofuata, lakini Tanzania hatuna excuse zaidi ya kumfunga Guinea. Alama tatu muhimu zitusababishe sisi kwenda kunako AFCON 2025. Nini katika mchezo hii leo mwalimu Hemed Suleiman Morocco anapaswa kuingia na approach ya namna gani? Ni kwenda kuhakikisha kwamba tunaingia kwa approach ya kwenda kushambulia, lakini pia wanasema the better way of defense ni kulinda huku ukiwa unashambulia. Mbinu kubwa ya kulinda, unapaswa kulinda ukiwa unashambulia, ikiwa maana kwamba nafasi ambazo unazipata unapaswa kwenda kuzitumia kwa usahihi zaidi. Nafasi ambazo unazipata unapaswa kwenda kuzitumia kwa ufanisi uliokuwa mkubwa. Ukitengeneza nafasi mbili, basi jaribu kuwa mkatili angalau hata kwa nafasi moja, ili ujiweke katika nafasi nzuri ya kufanikiwa kutoa ushindi katika mechi hii leo. Unazungumzia mechi ambayo ina uhitaji mkubwa. Taifa Stars alama tatu ni za muhimu kweli kweli, tufikishe alama 10 na kwenda mbele, tutamzidi Guinea kwa alama tatu, kwa alama moja na kwenda katika hatua ya AFCON. Lakini pia Guinea anahitaji alama moja tu ili aelekee katika hatua ya michuano ya AFCON 2025. Lakini pia sambamba na hilo, ugumu wa hili kundi ni gumu kweli kweli, kwa sababu pale juu anaiongoza ni timu ya taifa ya Congo DR mwenye alama 12 ambaye yeye kashafuzu tayari. Mechi ya mwisho kabisa kwa upande wake itakuwa ni kukamilisha ratiba dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia. Lakini Taifa Stars sisi tupo katika nafasi ya tatu. Nafasi ya pili inashikwa na Guinea ambaye ndiye ambaye tunacheza naye katika mechi ya siku ya leo. Guinea wana wachezaji wengi wazuri ambao wana uwezo mkubwa kabisa kuhakikisha kwamba wana compete, wanacheza ligi kubwa duniani. Mfano mzuri unamzungumzia striker wao Serhou Guirassy ambaye alikosekana katika mechi mbili za hatua ya awali kabisa katika michuano hii kufuzu kuelekea AFCON 2025. Lakini katika mechi takriban tatu ambazo amezicheza mpaka wakati huu amefanikiwa kufunga zaidi ya magoli matano. Ni striker wa kikatili kweli kweli pindi ambapo analifesa lango mpinzani. Ukumbuke wazi kwamba huyu Serhou Guirassy ni nyota wa kikosi cha Borussia Dortmund ya pale nchini Ujerumani na ndiye mshambuliaji tegemezi kwenye kikosi cha Borussia Dortmund. Panga pangua lazima utamuona kwenye kikosi cha BVB, kikosi cha Borussia Dortmund ya pale nchini Ujerumani. Unaizungumzia Dortmund ambayo imekuwa na makali kweli kweli. Msimu uliomalizika wamekuwa washindani wa pili katika michuano ya UEFA Champions League, ligi ya mabingwa barani Ulaya. Katika mechi hii leo atafanya nini ama kipi ambacho kitatokea? Sapoti yako wewe Mtanzania popote pale ulipo, ukiwa Dar es Salaam, basi nenda kaijaze Benjamin Mkapa, kwa sababu mama ashalipia tiketi zote za kuingia Benjamin Mkapa Dar es Salaam kuisapoti timu ya taifa. Lakini ukiwa huko nyumbani, basi hakikisha kwamba ukosi kuitazama hii mechi. Lakini pia dua yako ni kitu cha msingi na cha muhimu kweli kweli kuelekea katika mechi ya hii leo. Lakini sambamba na hilo, katika mechi ya hii leo tunapaswa kwenda kuwa na umoja kuanzia kwa viongozi wa nchi hii ya Tanzania, kuanzia kwa viongozi wa shirikisho letu la soka Tanzania TFF, lakini pia technical staff nzima ikiongozwa na Hemed Suleiman Morocco na msaidizi wake ndugu yetu Jumaa Ankali Mgunda, Pep Guardiola Kibonge. Lakini pia yupo kwenye benchi la ufundi mzee wetu Julio sambamba na Amri Kiemba, nyota zamani wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania na mchambuzi nguli wa soka hapa nchini Tanzania. Lakini pia katika mechi hii leo tunahitaji kujitoa zaidi kwa upande wa wachezaji kwa kutoa kiwango bora, lakini pia kujitoa kwa ufanisi mkubwa sana ili tuweze kufanya vizuri. Ikumbuke wazi 2019 tuliweza kufanya hivi katika nyakati ngumu tunazohitaji alama tatu dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, tukashinda kwa idadi kubwa magoli 3-0, tunaenda mbele katika hatua ya AFCON. Ilikuwa ni mechi ngumu ambayo ukitazama Uganda ilikuwa na sheheni wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa. Una Emmanuel Arnold Okwi katika fomu yake ya hatari zaidi, una mchezaji kama Oran Okello katika fomu yake kubwa zaidi. Lakini pia kikosi cha timu ya taifa ya Uganda kilikuwa na goalkeeper ambaye anafanya vizuri katika soka la barani Afrika. Unamzungumzia Dennis Onyango, goalkeeper wa Mamelodi Sundowns kwa wakati huo, mpaka wakati huu yupo Mamelodi Sundowns akiwa ni kipa nambari 2, lakini pia mara nyingi amekaa benchi kutokana na ubora mkubwa wa Ronwen Williams kwa wakati huu. Lakini kwa wakati huu ndiye alikuwa goalkeeper akitikisa zaidi.
Barani Afrika. Ukiwataja magolikipa watatu alikuwepo naye yumo ndani ya listi ya magolikipa hao bora, lakini katika mchezo huo tulifanikiwa kutoa ushindi wa magoli matatu na tukaenda mbele kwa umoja mkubwa wa Tanzania, hamasa kubwa ya Watanzania, lakini pia na wachezaji wetu wakaonyesha kiwango bora. Katika mchezo hii leo tunategemea kwenda kuonyesha kiwango bora zaidi ili nasi tuelekee katika hatua inayofuata kama ambavyo tulifanya mwaka 2019. Swali langu lipo kwako wewe Mtanzania, je, unaamini kwamba tunakwenda AFCON 2025 nchini Morocco? Unaamini kwamba nyota wetu wa kikosi cha timu ya taifa watatupeleka mbele? Unaamini ya kwamba nyota wetu ambao tumeingia katika maingizo mapya ambayo katika mechi kadha wa kadha hapo nyuma hawakuwepo? Je, Simon Msuva atakwenda kutoa kimasomaso katika mchezo leo? Je, Mbwana Ali Samatta atatutoa kimasomaso katika mchezo leo? Je, Aishi Salum Manula the Tanzania One atakwenda kututoa kimasomaso katika siku ya leo? Dondosha comment yako kwenye YouTube channel yangu, nenda ingia pale, andika Madina Sports, dondosha comment yako kuhusiana na mechi hii, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia mimi ni kijana wa Kitanzania mwenye kipaji, nahitaji support yenu. Kwa yoyote yule ambaye anaweza kuona kwamba kwa namna moja ama nyingine anaweza akatoa support yake ya hali na mali ili niweze kikuza kipaji changu na kufika mbali zaidi, unaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu, lakini kwa nambari za simu unaweza kutupigia kupitia namba ya 0696 78 52 49, ama unaweza kutucheki pia kupitia namba ya 07 60 20 13 94. Na bwana, mimi nikutakie wakati uliokuwa mwema na asubuhi njema na maandalizi mema ya kuelekea kuisapoti timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars pale Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mimi ni Crown Prince katika hekalu la dhahabu ya kijani, ukipenda niite Dairy South Keep Finest, wanakwetu wananiita Madina Bwana Hassan. Uwe na wakati mwema. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Kwa heri na tukutane wakati mwingine.